Geoffrey Thuranira, mkaaji wa Isiolo. Kama mimi sasa enyewe, mimi nilikuwa mtu wa baba na maandamano yale baba saa hii anafanya, kama mimi mwenyewe kivyangu sasa ninaiunga mkono kwa sababu mimi nilikuwa ninamsupport, si ati hata kama kura zetu zilikataa kutosha, si ati nitamtupa. Mimi nitamsupport mpaka mwisho na maandamano ninaisupport, lakini ninaisupport akiwa anasukuma serikali ishukishe chakula, mafuta ya taa, mafuta ya kula na vyakula vyote tushukisiwe. Na kwa kusema ukweli, wacha tuongee ukweli, maandamano ikikosekana ama ikikosekana kitu ya kukosoa serikali, serikali itatupeleka vibaya, kwa sababu tukiangalia pale beleni, kama rais alisema baada ya siku 100 atakuwa ametushukishia uchumi, vyakula, mafuta, kila kitu itakuwa chini, lakini bado tangu aliingia kwa hiyo kiti vitu inaendelea kupanda, na ndio tunasupport baba sana, kwa sababu ana mwelekeo wake ni wa kusukuma serikali ishukishe chakula. No, hatutaki kusupport maandamano ya kuharibu vitu vya watu. Tunasupport maandamano ya kushukisha uchumi. Maisha iko ngumu sana.
Mi ni mkaaji wa Isiolo. Kwa maandamano hii inaendelea kwa saizi kwa siku ya leo. Kwa hii maandamano inaendelea kwa siku ya leo, okay, ni haki ya katiba ya nchi, lakini wenye kuandamana, wenye wanasema unga ishuke, wajue kitu ya kwanza, mahindi itoki kwa nini, kwa duka, mahindi huwa inatoka kwa shamba. Itabidi mvua inyeshe, mbegu iwekwe ndani ya shamba, mahindi ikue, chakula ikue nyingi, ili unga ipatikane, ili unga ishuke. Kama si hivyo, unga haiwezi ishuka. Ya, tosha, hiyo yangu inatosha. Mimi naelewa maandamano, kitu ya kwanza ni furugu, kitu ya kwanza ni kupoteza muda siku yako bure. Kuna wenye wataumia pale, wanaenda kwa maandamano wataumia bure. Kwa sababu yule ameongoza kwa maandamano kama Mheshimiwa Raila, wale watu wameenda kwa maandamano nao, wenye wataumia, si yeye ataumia, hao ndio wataumia. So, wanafaa kuelewa yule ni mtu ambaye ako juu na hataumia, hao ndio wataumia, yeah.
Mandela. Sasa saa hii leo tuko maandamano, lakini mimi sijaenda maandamano kwa sababu uchumi iko kali. Uchumi iko kali, vitu iko juu, pesa hakuna. Maandamano ni sawasawa, lakini kwa saa hii watu hawezi kuenda maandamano. Tuna ugali, tuna chakula. Usione kwenda maandamano. Kwa sababu uchumi iko kali sana. Hapa hakuna maandamano tunaenda, hakuna chakula. Kwa sababu Isiolo hapa iko ukame. Hakuna chakula. Hakuna chakula. Sasa ndio tuko kazi, ndio tutafute kitu ya kukula.
Kwa majina naitwa Marisela Nkui. Mimi ni mkaaji wa Isiolo. Mi tunasema kama wakaaji wa Isiolo, sisi maandamano hayana maana. Kitu ya kwanza, sisi tuko na njaa, hatuna hata chakula, na tukiandamana haina maana. Kwa hivyo tunaomba Raila awache na maandamano, kwa sababu maandamano hayasaidii. Sisi tunaomba maandamano hatutaki na hatuyuko tayari kama wakazi wa Isiolo kuandamana, kwa sababu maandamano hayana faida. Kitu ya kwanza itakuwa ya kuharibu hata biashara za watu.
Mi nimeona si mzuri niende holiday kwa sababu nikienda holiday ya baba kuandamana, at the end of the day mi ndio nitakuwa the loser, kwa sababu mi natumia hustle yangu mwenyewe Kile ninauza hiyo ndio nitakula jioni. Nikitokuja hapa niende nikaandamane, hakuna kitu nitapata at the end of the day. Baba yeye labda ako na mahali anatoa pesa zile anaenda kuandamana nazo za kufuel gari ama ya kupatia watu nini, ya kufadhili watu waende maandamano. Kivyangu mimi siwezi kubali kuenda maandamano kwa sababu haita ni benefit anything. Na at the end of the day labda tunaweza hata kulose. Waandamane wapitie through here, labda wanaweza kuloot hata hii vitu yangu hapa nauza ndogo ndogo. Unaona? Kwa hivyo mimi siwezi andamana. Isiolo ni watu wa amani, hawataki vita na hawataki maandamano kwa sababu wanajielewa. Maandamano, there is nothing which they benefit. Hakuna. Hata tukisema kwa amani hapa, tusema kwa sauti, tunataka kusaidiwa, our president atasikiza. Atasikiza watu wale wako chini na tukienda tuseme saa hii kama magroups, tuseme group fulani, tuende hata kwa chief tuseme tunataka kusaidiwa. I think sauti yetu inaweza sikika zaidi hata ya maandamano peacefully.
Ongea kuhusu haya maandamano ya leo, mi sioni haja ya maandamano kwa sababu vitu haikupanda jana, vitu imepanda kitambo. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wetu retired President Uhuru Muigai Kenyatta akisema si ati yeye ndiye anafanya Ukraine wapigane ndio vitu ipande. Vitu ilipanda kitambo, hata Rais Kenyatta akiwa kwa mamlaka, na wakati huo walikuwa wamefanya handshake na baba, na baba hakuwa anafanya maandamano. Lakini saa hii President Ruto amekaa hata ya maisha miezi 7, saa hii anaanza kuandamana akisema ati vitu imepanda, na vitu ilipanda kitambo. Hiyo inaonekana hiyo si mambo ya kusaidia Kenya, bali ni kuharibu Kenya, kwa sababu hiyo ni tamaa ya tumbo yake, kwa sababu yeye amezoea kila wakati akipatiwa nusu mkate ananyamaza, akipewa prime minister ananyamaza, na anasahau hata na wale wananchi walikuwa wanatembea kwa street wakiandamana. Sisi hapa Isiolo tunakaa makabila mengi na sisi tunashirikiana kama mandugu. Sisi hatuoni haja ya maandamano kwa sababu tukiendelea kuandamana biashara zetu zinaendelea kuharibika. Kama example huku Kibera, siku ile kulikuwa na maandamano, vitu iliharibika, manyumba ikachomwa, makanisa ikachomwa, vitu mingi ikaharibika. Sasa yeye asanti yake ile alikuwa anasema ati atanunua mabati. Sasa ukinunua mabati, vitu yenye ilikuwa kwa nyumba umenunua, si hasara tayari imekuwa. Kama unasaidia, si usaidie kila kitu, wajengee manyumba na uwapatie vitu yao. Sisi hapa Isiolo hatuoni haja ya maandamano. Sisi tunataka kukaa na amani na tuendelee mzuri.